Tuliazimia pale Mbeya na tulizungumza, kama mlisikia hotuba yetu ambayo tuliwasilisha mbele ya Mheshimiwa Rais, kwamba tuna zawadi ambayo tutampa 2025. Sasa yale yalikuwa ni maneno na tulitoa sababu, na leo sababu zimezungumzwa rasmi. Nitamke, sisi wanafunzi na viongozi wa vyuo vya elimu ya juu Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine tunatamka achukue fomu 2025. Sababu tumezieleza, lakini kubwa anatosha. Tunaomba asitokee yeyote kukwamisha azimio hili. Tumedhamiria wenyewe kwa hiari yetu, na kama sheria zinaruhusu tunafuatilia, kama sheria zitaruhusu tuna declare kumchukulia fomu ya kugombea urais 2025. Rais huyu kwa miaka miwili ya madaraka yake amefanya mengi uzuri, na ninyi mmeshuhudia. Sipendi kuwapotezea muda kwa sababu mengi mmeyazungumza ninyi wenyewe. Hatuna sababu ya kuchelea kusema mama anatosha.
Ambacho kimetufanya tuweze kufanya maazimio haya ya kumweza kumshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuchukua fomu ya urais, I mean ya kugombea urais mwaka 2025 ni mambo yake makubwa aliyofanya. Tukiangalia, tuanze tu kwa mfano mdogo sana. Tumeweza kukaa kama vijana tumeweza kukaa na watu ambao waliweza kuhitimu vyuo vikuu miaka 4 5 iliyopita, na sasa kuna gap kubwa sana tumeweza kuipiga. Serikali ya awamu hii imeenda kufanya maboresho makubwa sana katika sekta ya elimu upande wa bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo sasa hivi kumekuwa na namna nzuri sana kuweza kuwasikiliza wanafunzi, lakini pia tukiachana na hayo kumekuwa na maboresho makubwa sana katika zile fedha ambazo zinatoka za mikopo kwa wanafunzi. Lakini pia tukiachana na hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kati ya vitu ambavyo anavipa kipaumbele sana ni pamoja na sisi vijana. Kila anapoenda Mheshimiwa Rais hajawahi kuacha kutuimba sisi vijana. Lakini pia katika kila wizara, katika kila ngazi zote, kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, Mheshimiwa Rais ameweza kuangalia namna nzuri sana kuweza kutufanya sisi vijana tuweze kuinuka, lakini pia tuweze kushiriki kamilifu katika shughuli za kukuza uchumi na maendeleo. Sasa kupitia hayo yote na mambo mengine mengi ambayo sijayataja, kwa scenario ndogo tu tunaweza tukasema tunamshukuru sana mama na tunashukuru kwa kwenda kufanya mapinduzi haya, lakini pia tunamuomba, mimi kama binti ninamuomba Mheshimiwa Rais aweze kukubali ombi letu la kuweza kuchukua fomu 2025. Tuko nyuma yake bega kwa bega.
Tuseme tu kwa dhati ya mioyo yetu kwamba ameyafanya makubwa sana kwa ajili ya kuwatetea wanafunzi, lakini pia kuhakikisha anaweka balance katika wanafunzi, kuhakikisha wanatengeneza vijana ambao watakuwa ni taifa kesho jema kwa ajili ya kusimamia maslahi mazima ya taifa. Kwa hiyo sisi kama serikali za wanafunzi tukaona ni bora kujikusanya kwa pamoja ili kuweza kumpongeza. Amefanya mengi kwa upande wa sisi, upande wa taasisi nzima ya elimu ama Wizara ya Elimu. Amehakikisha miundombinu, anaboresha kwa miundombinu zote kuanzia sekondari, shule za misingi, lakini pia vyuo vikuu. Lakini hajaacha kuishia hapo tu. Amehakikisha pia anaongeza katika bajeti ya mwaka huu wa mwaka wa masomo 2022/23 katika swala zima la utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tunamshukuru sana sana sana, lakini licha ya kumshukuru, nasi tunamwahidi kwamba tutaendelea kumuunga mkono na kumpa ushirikiano katika yote ambayo atakuwa anayafanya mema kwa ajili ya kulitumia au kuliongoza taifa hili kuelekea mwaka 2025.
Vijana tumeona mama ametugusa katika namna tofauti tofauti ndani ya muda wa miaka miwili, lakini mama kikweli tunasema ameupiga mwingi. Nasema ameupiga mwingi kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, kwa upande wa wanafunzi wa elimu ya juu ametusaidia kuongeza fedha ya kujikimu, tunaita kutokea shilingi 8,500 kwa siku mpaka shilingi 10,000 kwa siku. Hili ni jambo ambalo mama kwa kiasi kikubwa amewagusa vijana, kwa sababu kama ambavyo tunaona gharama za maisha zimepanda. Hivyo vijana tulimuomba kupitia umoja wetu na taasisi yetu ya elimu ya juu TAHLISO, tulimuomba tukamuomba na mama kwa kuwa anasikiliza na vijana, mama ni mlezi, mama ana uchungu, mama anaelewa ni nini watoto wake wanahitaji. Mama ametusikiliza na kutuongezea bajeti. Tunamshukuru sana mama, Mama Samia oye!
Lakini zaidi ya hapo napenda kusema kwamba mama ametuona vijana. Vijana tumepewa fursa katika sekta ya kilimo. Kilimo, vijana tumepewa ekari nyingi sana za mashamba tuweze kujiajiri, kwa sababu tulikuwa tukilalamika hatuna ajira, hatuna ajira. Lakini mama akasema basi vijana wangu msiteseke, mashamba haya hapa. Kupitia waziri wake Mheshimiwa Hussein Bashe amekuwa akielezea miradi hii na mpango huu wa kuwagawia vijana mashamba. Vijana sisi wenyewe ni wakati wetu wa kujiunganisha, kujiweka pamoja na kwenda kwa pamoja ili kutaka kuzitumia fursa hizi namna ipasavyo.
Kianza kuongea mafanikio makubwa kupitia nyanja ya elimu ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, ni mabadiliko mengi sana, lakini pia kwa uchache tumeona amefanya kwenye masuala zima la boom. Tumeongezewa, tumeona mabadiliko katika kwamba kuondoa ada kwa elimu ya sekondari form 5 na form 6. Tumeona mabadiliko makubwa, madarasa yameongezwa, library zimejengwa, kwa hiyo library za kisasa zimejengwa. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa, sababu hii imetupelekea sisi wasomi wa mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na mikoa mingine kuja pamoja na kusema kuazimia kwamba Mheshimiwa Rais tumpongeze kwa hili makubwa aliyofanya.
Ametutendea mambo mengi, lakini naweza nikasema mambo makubwa matatu mazito. Jambo la kwanza, mama ameweza kutuongezea ada kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu, ametuongezea ada na kila mwanafunzi ni shahidi wa hilo. Lakini jambo la pili, mama ameweza kutuongezea bumu kutoka shilingi 8,500 kwa siku mpaka kwenda shilingi 10,000 kwa siku. Ongezeko hili ni kubwa na tunategemea kwamba litakwenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja, kuondoa ile hali ngumu ambao wanachuo walikuwa wameizoea. Lakini jambo la tatu, mama kupitia mradi wa HEET ameweza kutusaidia ikiwepo kuongeza madarasa mengi, madarasa zaidi ya 10,000 yameweza kujengwa nchi nzima, na yote hiyo ni kwenda kugusa sekta ya elimu. Kwa hiyo mama ameweza kutusaidia sana, lakini si hivyo tu, ameweza kutoa ufadhili wa masomo kwa wahadhiri wa chuo kikuu ambao wako katika vyuo vya serikali, lakini pia katika vyuo vya private, kote ameweza kugusa. Kwa hiyo mradi wa HEET umeweza kusaidia, lakini pia tunamshukuru kupitia waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda ameweza kutusaidia kuleta mageuzi makubwa ya elimu ambayo tunayatarajia kwenda hivi karibuni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanafunzi wa chuo kikuu. Lakini jambo moja kubwa la mwisho ambalo napenda niliseme ni kwamba amekuwa balozi mzuri wa maadili ya kwetu sisi vijana, lakini pia maadili ya Watanzania wote, ya kwamba tusikubali kupewa maadili ya watu wa nje. Kwa kupitia hilo pia tunamshukuru kwamba tunafurahi rais wetu wa nchi amekuwa ni kinara wa maadili mema na anasimamia pia maandiko mazuri, lakini mila na desturi za Watanzania.